Mwigizaji maarufu wa tamthilia ya Jua Kali anayefahamika kama Judith au Judith Actress ameweza kuzua gumzo kubwa sana huko mtandaoni baada ya kutamka kauli kali sana kuhusu wanaume ambao anawakataa moja kwa moja. Manake ametamka kauli ambayo pengine amedirect kabisa kwamba wanaume wa aina hii bwana, mimi siwezi kuwa nao kwenye mahusiano hata siku moja. Bwana, kauli yake imeweza kuzua gumzo sana na mijadala ya hapa na pale, kwa sababu imeonekana sio kauli nzuri, kwa sababu ameweza kusema kwamba kutoka ndani ya moyo wangu mimi mwanaume akishakuwa mfupi na mbaya halafu awe mweusi, mama yangu I say hata aje na range au bilioni 1 mkononi hawezi hata kuiona chupi yangu. Ndiyo kauli ambayo ameweza kutamka huyo bibie Judith wa Jua Kali kwamba mwanaume akishakuwa tu mfupi, sio mfupi tu na awe na sura mbaya, sio sura mbaya tu, awe mweusi. Amesema hata awe na hela kiasi gani, awe na magari kiasi gani, awe na mali kiasi gani, hawezi hata kuiona chupi yake, manake hawezi kuwa naye kwenye mahusiano hata siku moja kwenye maisha yake. Bwana, kauli yake hii imeweza kuzua mjadala mkubwa sana, japokuwa wapo ambao wanamuunga mkono wakisema kuwa kila mtu ana vigezo vyake vya mahusiano, manake kila mtu anakuaga na aina ya mtu ambaye anatamani kuwa naye kwenye mahusiano. Lakini wapo ambao wameweza kumjia juu wakisema maneno yake yana ladha ya ubaguzi au ni ya ubaguzi wa rangi pamoja na dharau. Bwana, tatizo la wanawake wengi sana wakishapata mali, wakishajipata, wakishakuwa katika sehemu fulani ya maisha, siku zote huwa wanakuwa na dharau sana, wanakuwa na dharau sana, wanakuwa kama hivi ambavyo ameanza kukosoa uumbaji wa Mungu, kwa sababu mtu kuwa mfupi, mtu kuwa mweusi, kuwa na sura mbaya sio makosa yake, ni makosa ya Mungu. Lakini niwaambie tu ukweli kwamba ukisikia mwanamke anadai anapenda wanaume warefu, mara nyingi wadada wa wana hiyo pengine wanakuwaga na maumbile makubwa, hivyo wanakuwa wanaamini mwanaume akiwa mrefu basi anaweza kuwa na maumbile makubwa kuwatosha, kwa sababu wanawake wa aina hii mara nyingi wanakuwa na maumbile makubwa kwa sababu wanakuwa wametumika sana, manake ni wa malaya, wametumika sana, maumbile yake yanakuwa yashafanyaje, yashakuwa makubwa. Hivyo akikutana na mwanaume mwenye maumbile ya kawaida hawezi kuridhika. That's why anakuwa anaamini mwanaume mrefu ni mtu ambaye ana maumbile marefu. Mimi na wewe hatufahamu, lakini ndivyo ambavyo wanaamini. That's why wanahitaji mwanaume mrefu ili aweze kuwa naye kwenye mahusiano, ili basi aweze kutimiza haja zake wakiwepo ndani kitandani. Una maoni gani juu ya hili ambalo bibie Judith wa Jua Kali ameweza kulitamka? Make sure una drop comment yako hapa chini ya video hii. Lakini nikukumbushe, upande wa kulia wa video hii, kama utakuwa wa kwanza kabisa kuingia kwenye channel yetu pendwa, upande wa kulia wa video hii utakutana neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ili basi ujihakikishie kwamba mwanafamilia hai kabisa wa channel yetu pendwa, ili basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo usiweze kupitwa nazo. Asante sana na uwe na wakati mwema. Kwa heri.